Kutokuelewana kati ya Mkojani na Samofi. Hawa ni moja kati ya jamaa wa karibu, walikuwa chini ya Mkojani Gang na kikatokea misunderstanding za hapa na pale, lakini pia tunaye moja kati ya watu ambao pia amewakutanisha, lakini pia naweza kusema ni mlezi wao, namzungumzia kaka yetu hapa. Yeye anaweza ataeleza kiundani zaidi Dr. Chen na maana kuna vitu vingi sana. Mkojani, mambo vipi?
Poa poa.
Pole kwanza na somo.
Ah, nashukuru, asante.
Okay.
Yeah.
Mema kaka.
Kwema ndugu yangu.
Samofi.
Yeah. Mtaalamu.
Mzee wa kujia sumu.
Mzee wa kutekenya.
Hatimaye mmepatana.
Swaiba, Swaiba.
Swaiba, tunashukuru Mungu, ni mitihani ya kimungu. Mungu hakupi mtihani ambao huuwezi. Kwa hiyo mtihani wote ukitokea, Mungu anaamini kwamba unauweza, na mitihani mingine inakuwa ina faida. Mimi nimeamini katika hilo kwa sababu lilivyotokea la huyu bwana kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, nikawa naamka na swali, naomba Mungu, naangalia wapi nilipopakosea, basi Mungu nisaidie. Kumbe kweli lilikuwa lina neema. Na leo nimeona hicho kitu ukiomba Mungu kweli kweli, na nikamsikiliza bro hapa alivyokuwa ananiita. Mfano kama interview ya leo ananiforce yeye mimi nije hapa.
Alikataa.
Mimi nikamwambia sasa naenda kuongea nini? Mimi sipendi vitu vile kwenye media, kama nimeshachafuliwa, ndugu yangu ameshaongea, basi mimi nitajua nafanyaje. Akasema hapana, usifanye hivyo, twende kwa sababu ni jambo zuri. Twende ukaongee na watu, watu wajue. Watu naongea linatokea dodo katikati ya maongezi.
Sawa, hapo hapo Mkojani, kabla hujaendelea zaidi, nimesikiliza mahojiano, mazungumzo yako kuhusiana na Samofi alivyokuwa na kushutumu kwamba alikuwa hana imani na wewe, kuna pesa ulikuwa unaipata kupitia kazi ambazo ulikuwa unazifanya, unamdhulumu na baadhi ya washikaji wa Mkojani Gang. Kwa nini ulikuwa unahisi hawana imani na wewe na kati walikuwa wamekuamini na wamekupa uongozi kuwa ni moja kati ya watu ambao pia uwe mbele zaidi?
Yaani swala la imani linakuja si ni hayo maneno maneno kama hivyo ndugu yangu alivyokuwa anasema kwamba gari haliwezi kufika, gari atadhulumiwa, gari itakuwa hivi. Na imani nyingine inakuja, unajua unavyokuwa kiongozi sehemu unafuatilia vitu vinavyokwenda huku chini. Unajua katika hizi vitaasisi vidogo vidogo kuna kile kitu ambacho kinachoingia ni kidogo kuliko watu wanachokitaka walipwe. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu mimi sifanyi kitu kimoja kama labda chanuo la nywele kazi yangu moja, mimi niko na vitu vingi nafanya. Kwa sasa muda mwingine watu wanahisi da jamaa anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, sio, umenielewa? Kumbe sio kwa sababu ya hicho kitu ambacho tunachokifanya. Tunachokifanya huwa anakiweka wazi. Jamani, kila mtu kimeingia hiki, kiko hivi, kiko hivi. Mimi ni mtu wa kuweka vitu wazi, sitakagi mambo yawe mengi.
Ni kweli Samofi ulikuwa hujamlipa mshahara miezi 6?
No, sio miezi 6, ni miezi 4, lakini ilikuwa kwenye makubaliano anachukua robo, nyingine tunaiweka kwa ajili ya gari. Hiyo ni kweli na mwenyewe yupo hapa.
Sawa, mimi nataka kufahamu sasa mmewekaje? Mmeweka vipi sasa ili kuwaaminisha watu ambao wanaamini kuna vitu vinafanyika viko sawa. Wewe kuwa kama kiongozi wao mmeweka vipi sawa?
Na nifurahi pia kwenye kikao cha ndani huko tulichotoka na uongozi wa Wasafi pamoja na bwana mkubwa, tumejifunza vingi vitu kuviweka kwenye sheria, kuviweka kimaandishi. Unajua urafiki mimi na wewe ulizidi tunafanya kazi kishikaji pasipo, yani tulichofundishwa tusichanganye kazi na urafiki. Urafiki mbali, kazi mbali. Kwa hiyo tukitoka hapa, kwa sababu ni swala la kisheria, sio vizuri kulizungumza hapa. Kwa hiyo swala la mikataba itakuwa imeimarika na tuna watu ambao tunajua wanatusupport, wanatushauri. Najifunza vitu pia kuongoza. Unajua sikusoma mimi kwamba labda nimesoma kokote natakiwa niongoze watu katika misingi na hii na hii. Kwa hiyo ni vitu tu vya tatubi, tutaanzisha ugomvi mwingine. Ni vitu tu ambavyo unavikuta ukubwani unaenda navyo. Kwa hiyo unavoteleza, unajifunza, unajifunza na imani sana nitakuwa mpya zaidi.
Okay. Amepiga simu Diamond live, right?
Yeah.
Na alikuwa anasema nini? Na mlimwambia nini? Na yeye kavisikia wapi? Au ulimwambia before ya kuja?
No, pale tulikuwa tunahojiwa. Hebu
Yeah, yani kilichokuwa kinachofanyika pale, Diamond anafuatilia karibuni vipindi vyote. Alivyokuwa anasikia kama kelele, akaanza kufuatilia, akagundua kwamba kuna watu wanagombana, akataka kujua wanagombania nini, akajua kwamba wanagombania maslahi. Kifupi wanagombania njaa. Umeona bwana, akaona hawa watoto wa hawa kaka zangu, akasema kabisa hawa ni kaka zangu, kwa nini wagombane? Wamefuta vitu vyao kule YouTube na vilikuwa vinawapatia riziki. Basi waachane huko, mimi nitawaleta hapa, tuandikishiane, waanze kuruka basi hapa.
Okay.
Kwa kawapatanisha, kajua kabisa kwamba hao kinachowasumbua ni kitu gani, tumbo. Kwa hiyo mimi nafikiri limekaa vizuri. Kwa hiyo hapa wanachokisubiria sasa hizi ni kumaliza tu.
Okay, hebu Mkojani labda weka.
Yes.
Diamond amesemaje? Amekwambia mfanye nini? Nini kitakuwa kinaruka hapo Wasafi? Kama documentary yote.
ni hiyo series ya Umbambamba.
Yes.
Ni hiyo Umbambamba ambayo ndio imeleta hiyo taharuki ya mpaka kutokea sintofahamu na ndugu yangu. Kwa hiyo itaanza kuruka hapa Wasafi.
Mmelipwa.
Sasa hapa itaruka bure sasa jamani.
Kulipwa kwenu yeye ndio tunataka tufahamu sasa. Na timu yako na vijana wako mmepanga vipi? Kwenye malipo kuwalipa wao pia.
Kufanyaje? Ah, sasa hiyo si ndio swala la mikataba, ndio maana yani nikikuuliza hiyo Bongo5 hapa wanakulipaje?
Ndio maana mikataba.
Hilo ni swala la mikataba kwamba kila atakayeshiriki lazima asaini, na ukisaini mkataba hata ukija ukisema ah, bwana mimi hivi labda nadhulumiwa hivi, bwana mkataba si huu hapa.
Ah, okay.
Yeah.
Ndio kitu nataka kuongea hivyo.
Yeah, ni mikataba.
Okay, sawa. Dr. Cheni, wewe ni mtu wa karibu sana wa jamaa wawili, kabla tujaelekea kwa Samofi. Ulipokuwa unaona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo wanavutana hawa, ilikuwa inakukera kiasi gani?
Imenikera kwa asilimia kubwa kwa sababu pia wana kazi yangu inaitwa Kazamoyo. Wana kazi yangu. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana kwa sababu kila ukimuita huyu akimgundua kama Samofi yupo haji. Ukimuita Samofi akigundua kama huyu yupo haji. Sasa mwisho wa siku wanaharibu, lakini pia tulikuwa tunataka kwamba wakae pamoja. Lakini siku nyingine namuonya tena Samofi, linapotokea jambo lolote la kifamilia asikimbilie kwenye media, aje tulizungumze sisi kama familia tulimalize, sababu sisi ni familia.
Tusingeitwa leo. Tungekaa kwenye kochi moja na Diamond. Mimi nimepiga kelele, tumeitwa, tumekaa kochi moja Diamond, tumeongea mipango. Tusinge nyamaza kimya kimya. Tungetafutana wenyewe wenyewe mtaani tukamalizana. Lakini kupiga kwangu kelele mwisho wa siku leo imeleta neema. Bwana uongo ndugu yangu.
Ah, ukweli.
Na maki tuseme kuna vitu vingine lazima tuseme.
Samofi, umemsamehe kiroho safi ndugu yako Mkojani kutoka moyoni kabisa, mwezi mtukufu, sema ukweli.
Yaani labda kitu ambacho watu hawakijui kwamba huyu mimi sio rafiki yangu, ni ndugu yangu kabisa, kwa sababu anakujua kijijini kwetu na mimi napajua kijijini kwao. Umeona? Kwa hiyo tulishafika huko, ni ndugu kabisa huyu hapa. Kwa hiyo mambo mengine ilikuwa imetokea tu mistake hizi hapa, kutokuelewana katika maslahi, lakini mwisho wa siku tumeweka vizuri, mimi na ndugu yangu tuko pamoja.
Sasa kimaandishi naenda kuishi kimaandishi.
Tunaenda kufanya kimaandishi sasa. Kwa hiyo lakini maandishi na maana unakuwa CEO sasa. Bosi.
Bosi.
Bwana.
Sawa, Mkojani, moja kati ya kitu ambacho pia ulidai kwamba ulimwagizia gari Samofi na gari limeshafika, na sijui nani kati yenu amesema kwamba lile gari liuzwe. Ni
Yaani kwa sababu Samofi alikuwa anahitaji pesa. Kwa hiyo mimi hiyo pesa nilikuwa sina kwa sababu nilishachukua hiyo gari. Kwa nikamwambia gari niuze nikupe pesa. Sio, umenielewa? Hapo ndo palitokea mtafaruku wa sintofahamu kwamba wewe subiria gari ifike tuiuze nikupatie pesa yako. Sio, umeshaelewa? Sasa kwa sababu gari imefika, naamini leo atanipa majibu akiwa na furaha. Sasa hivi hapa simuulizi. Unaambiwa usiamue ukiwa na hasira au ukiwa na furaha kupitiliza.
kwani wewe Samofi unataka gari, unataka hela?
Taongea na CEO wangu. Taongea na CEO si baadaye jamani.
Niulize swali moja.
Naam.
Dr. Chen amesema kuna vitu vilifutwa mpaka mitandaoni. Kwa maana hiyo content zilifutwa YouTube.
Yes.
Na nani aliyofuta?
Wamefuta wenyewe hao.
Mimi nilifuta.
Jazba zake.
Huyu kasema, lakini wewe si unamshinikiza.
Mimi nilifuta. Alifuta hiyo project ambayo yeye anaoidai kwamba hiyo umbambamba.
Hiyo mbambamba.
Mimi nikaona bora isiwepo sasa nifute basi.
Kabisa.
Kwa sababu labda hii ndio inafanya tunagombana, haya ngoja niifute. Nikaifuta, nikai private.
Sasa hivi itarudi lakini wana.
Ikirudi lakini itakuwa Wasafi kwa sababu ndio kitu ambacho tulichoitwa na bwana mkubwa. Yeah.
Bwana Samofi bana, penda hela wewe.
Naam, naam. Mzee wa Mbuyu. Tekenyo. Baba, hela balaa.
Bwana poa basi.
Hela balaa ndugu yangu.
Asiliana bwana.
Hela nagombanisha ndugu, hela nagombanisha marafiki, lakini mwisho wa siku hela ndio sabuni ya roho. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi bila kupata maslahi. Fanya kazi ili upate maslahi. Ila nashukuru Mungu. Mimi nasema tumelimaliza salama hili jambo.
Okay, sawa Samofi, ulikuwa kwa tabu kipindi cha nyuma, ukaona kule kuna tabu nyingi sana, ukasema haiwezekani, inabidi niende kwa ndugu yangu Mkojani. Sasa kwa sababu huku na penyewe umezikuta tabu zile zimeisha, zinaendelea. Hapa ni amani sasa hivi. Unawaahidi nini mashabiki wa Mkojani na mashabiki wa Mkojani Gang na Mkojani, mashabiki wa Samofi?
Kwanza kuahidi kwamba sasa hivi wajiandae kwa hii kazi ya Umbambamba, ina maana itakuwa na vitu vingi vizuri ambao sasa hivi kuna watu wanalalamika, bwana, kwa nini hiyo kazi yenu msionyeshe kwenye TV yoyote jamani, si tuone, si wengine hatuna basi mkubwa si nini. Sasa kilio chao kimesikika. Sasa hivi wajiandae kwamba hii kazi sasa inakuonyeshwa rasmi Wasafi TV.
Sasa labda watu wanataka kufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Zote zinahamia kwenye TV, ni labda ni ili swali kwa Mkojani. Zote zinahamia ila
Ni project ya Umbambamba. Project ya Umbambamba. Yaani ilipoanzia mpaka tulipostop, kwa itaanza mwanzo na kuendelea hapo mpaka story yetu itakapo.
zingine zote zitakuwa kwenye akaunti yako.
Zitabakia. Hapo tumeleta Umbambamba tu ndo project ambayo itakuwa hapo.
Mbamba umeleta fujo.
Metafujo Umbambamba kweli. Kwa Umbambamba ndo umetuleta hapa usafiri.
Okay, mimi nataka kufahamu ukiwa kama CEO na umesema unatumia sheria sasa hivi ni mwendo wa makaratasi. Wewe mpaka sasa labda watu wako wafanya kazi kupitia geng yako ni wangapi ambao wako rasmi?
Wanafika 15. Wanafika 15 wako rasmi kabisa hapo 15 ya.
Okay. Na labda watu wanataka kufahamu una wanasheria, una labda watu IT au ni watu ambao unao sana ni waigizaji?
Watu wa IT, kwa sababu zile ni kazi za digital, kuna watu wa IT wanafanya na mwanasheria personal, sio kwa ajili ya wasanii, lakini kwa haya ambayo yanatokea Tayari unajua ili ukosee lazima, yani ujifunze lazima ukosee. Kwa mimi niseme tu sasa hivi Mkojani Gang itaenda kisheria zaidi, mikataba ya wasanii itakuwa kisheria zaidi. Kinachoniponza ni imani. Yani watu wanakujaga tunafanya kazi kiimani kwamba bwana wewe kaa pale twende, undugu pia.
Undugu pia.
Kwa baadaye mtu akitoka akiongea chochote, ili limekuwa zuri leo kwa sababu ndugu yangu tumepatana, tusingepatana lingekuwa baya. Na pia ni waase mashabiki wanapenda kusikiliza upande mmoja. Likitokea jambo tujaribu kusikiliza story pande zote mbili. Unakuta wasanii wengi wanachafuka. Kama mimi nachafuliwa sana na baadhi ya vijana ambao na wasupport. Mtu akishindwa akiondoka anaenda kuongea Mkojani dhuluma, Mkojani hivi. Kwa hiyo nakuwa napokea siku zote, mimi ni mtu wa kusemwa.
Okay, sawa, mimi nataka kufahamu jambo moja pia, labda la mwisho alafu ndugu yangu ongee.
Yes.
Umejifunza vingi. Wasanii wengi hawaamini kwenye masuala ya uongozi, kutengeneza kuwa na mwanasheria, kutumia makaratasi na vitu kama hivyo, management kwa ujumla. Kwako wewe ni kitu gani ambacho umejifunza kipya na hata ukikutana na wasanii wenzio una uwezo wa kuwashauri kuhusiana na masuala ya management?
Hili lililotokea kama lingekuwa liko kisheria zaidi, yani huyo saizi ilitakiwa sheria ndo zimtafute, sio mimi au Dr. Cheni, kwa sababu na yeye anakuwa na mwanasheria wake. Yes, amekuja kuingia contract na mimi labda kufanya kazi miezi kadhaa au mwaka kadhaa, kwamba tumetokea tumebishana, ni mikataba ndo itakao baoni, itasemwa iko hivi iko hivi, yani wala hatuonani.
Okay. Uliona vipi njia sahihi kwenda mitandaoni badala ya kwenda kwenye sheria ulikudai haki yako?
Mimi naona ilikuwa njia sahihi pia wakati mwingine, kwa sababu ukiwa na kitu afu ukaendelea kukaa nacho kimya hivi hivi nao kinaumiza zaidi. Lakini nilivyoamua kupiga kelele, waliojificha wakaibuka pia. Umeona, kwa sababu ndugu yangu pia naye alikuwa anakosea. Nilikuwa namtafuta kwenye simu akawa hapokei, lakini baada ya kuona ile interview yeye ndo akananitafuta mimi. Sasa mwisho wa siku mpaka imekwenda tumekuja kuyamaliza kwa amani. Mimi nadhani nilikuwa nao jambo sahihi wakati mwingine, si baya sana.
Sawa, najua haya yameishaisha. Ulimshutumu Mkojani ana mambo yetu yale ya Kiswahili yale.
Uchawi.
Kitu gani ulikiona pale ulivyoenda ofisini kwa Mkojani? Sio nyumbani, sina uhakika.
Kambini, kambini.
Kambini. Kitu gani ulikiona?
Kambini kuna zungumza tu masuala ya mbuyu. Kuna mbuyu pale.
Mbu
Na siku zote unajua mbuyu wakage watu wazuri.
Na kweli uliona?
Hapana, ila tia kidogo nakshi.
Mimi nikajiuliza yeye ameona vipi kama yeye hayafanyi.
Kama sio mchawi.
Umeonaje?
Hapana bwana, hilo swala la uchawi basi tulijaribu tia nakshi nakshi kidogo na yeye au kwa alikojificha aibuke na kwendo limemuibua. Umeona, kwa sababu yeye alikuwa amepigwa simu nyingi sana na ndugu zake.
Kwamba uchawi.
Bwana wewe vipi? Mzee Mwanga? Hapana, lakini ni swala tu ambalo kwa tunajaribu kujaribu kupitisha ujumbe kwa njia fulani, umeona, lakini mwisho wa siku yeye aibuke. Alikuwa apokea simu zake.
Mkojani ushakwenda kwa waganga?
Hapana. Ila na dua nasoma kwa maustazi.
Eh.
Kwa sababu uganga katika imani yangu ni shiriki, yani ni kitu cha kushiriki kwamba uamini Mungu, unaamini labda kama unaikiwa pale ni sanamu ni nini nini, lakini dua tunafanya sisi Waislamu kumuomba Mungu. Usipomuomba Mungu utamuomba nani?
Okay.
Yeah.
Sawa, na imani pia kuna wasanii wengi sana ambao wanatamani sana kupata simu ya Diamond. Unamshukuru kwa namna moja ama nyingine Samofi kuleta ili vuguvugu mpaka Diamond kupiga simu kuwapa dili.
Kumshukuru kwamba
Sema
Sema funguka
Kweli. Za nguvu.
kwa sababu tunacheka.
Tuna picha za sebleni zile ujue.
Wakasema picha ya Diamond inakuwa picha mbao.
Namtafuta picha mbao sasa hivi, nina picha Diamond nimepiga mimi na Diamond tu.
Kwa
Namtafuta jamaa ile picha mbao anichonge nitie sebleni bwana. Unasema sema.
ili jinga hili. Unajua nashukuru kwa sababu pia mimi sikuwahi kuwaza kwamba kuna siku nitakuja kufanya kazi na Diamond. Wasafi, yani toka nilivyo kwa ile balozi wao wa Wasafi Beti, baada pale ya kukuwa na deal nyingine. Kwa hiyo kila kitu kina sababu. Yani ninachojifunza kila kitu kina sababu. Yani kila kitu kina sababu. Afu kingine ninachojifunza, huyu ni ndugu yangu. Yani yote imetokea ni sababu za kimungu. Yani ukisema uzielezee kwa haraka haraka, yani ni vitu ambavyo uwezi, ni jambo la kushukuru tu. Mimi niwaambie mashabiki tuko safi, kazi inakuja, na sio mzuri sana kuzungumza kwa media. Sasa hivi nimemteua kama msemaji wa Mkojani Gang. Atakuwa
Mpene mikono, mpene haki.
tushapeana mbele ya Diamond.
Tushamaliza sasa. Diamond kamaliza ile swala.
Tushamaliza mapema.
Yaani sasa hivi kwamba ile gang mabegani ndo naibeba kweli. Gang mabegani wazee wa mbuyu. Inabidi tuongeze fulana hizo unasemaje mwanangu?
Hiyo ya mbuyu bado
Wazee wa Mburi.
Wazee wa mbuyu si upo.
sawa tu kama vipi. Yani naona kama bado ananirudisha tena. Masa tushaitwa tushapata deal. Bwana poa bwana.
Pamoja.